Okay, bana mambo vipi? Hii ni Mafunzo Online TV na leo tuna kipindi kisemacho ni Furaha ya Jamii. Katika kipindi cha Furaha ya Jamii leo tuna mada isemayo tofauti kati ya sikukuu ya 2023 na 2024. Bwana, leo tupo maeneo ya Kariakoo hapa tunaona jamii inavyofurahika na sikukuu ya Idi. Bwana, tutaenda kuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na sikukuu. Karibu. Mambo.
Poa.
Unakula hujafunga eh?
Ehe.
Hujui kama kuna funga sita au baada ya kumaliza kufunga mwezi mtukufu tu naona unaanza kula.
Najua.
Unajua?
Mhm.
Lakini ufungi.
Ehe.
Lakini unajua umependeza na pia unanitamanisha, unaweza kunigaia?
Mhm.
Unaweza kunigaia eh?
Ehe.
Asante. Unaonekana una roho nzuri kama ulivyokuwa mzuri, mashallah, umependeza zaidi. Umekuja nani sikukuu?
Na dadangu.
Dadako.
Ehe.
Alafu baadaye dadako utamuita eh?
Haya.
Nani jina vile?
Lujaina.
Lujaina. Bwana Lujaina, unakumbuka 2023 eh?
Ehe.
Sikukuu ulikuwa unaenda eh?
Ehe.
Haya, hebu nipe utofauti uliokuwepo sikukuu 2023 na mwaka 2024, utofauti gani ambao unaona wewe?
Mara hii tu ndo imezidi moja tu ya tano.
Kwa sababu imezidi 1 ya 5. Mwaka uliopita ilikuwa ngapi?
Nne.
Ilikuwa 4. Kwa utofauti unaona wewe kiidadi, 2023 kulikuwa kuna sikukuu 4, 2024 kulikuwa na sikukuu 5.
Ehe.
Sawa, unajua kuna watoto wengi mtaani na wapo nyumbani sasa hawajaja viwanjani.
Ehe.
Haya, unaambia kitu gani ambao wale wapo kwao hawajaja sikukuu? Kitu gani utachoambia?
Hawana pesa.
Hawana pesa, sawa, ndio unawaambia kitu gani?
Nawapenda.
Unawapenda. Na unawashauri kitu gani?
Watoke waje viwanjani.
Watoto waje viwanjani. Asante. Basi na ile nitaondoka nalo ile. Itakuwa kazi zawadi yangu. Au shukuru, asante. Bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Poa sana.
Safi.
Naona unapiga biashara yako umeshika nini?
Tutafanyaje na hali ndio imetulia hii. Mwinyi katujalia urahisi kama hivi, hatukatui risiti wala leseni hapa kwa sababu ndo tunafanya biashara na sikukuu hii. Hatulipii kodi hapa.
Asante bwana, leo nina maswali yangu hapa nahitaji kukuuliza kuhusiana na sikukuu ya Idi. Hebu unaona tofauti gani kati ya sikukuu ya 2023 na 2024 kiupande wako wewe?
Kwa upande wangu mimi sikukuu ya 2024 tunashukuru Mungu, kwanza ni mzuri zaidi. Viwanja vimeboreshwa, alafu pesa mwake mwake wazi wazi, maendeleo yako mazuri sana.
Kwa upande wako wewe 2024 ndio sikukuu nzuri kwa sababu kumeboreshwa. Hebu nipe utofauti ya maboresho yaliyokuwepo 2023 na 24 mpaka ukasema 2024 ni sikukuu nzuri tofauti na 2023.
2024 tuna uhuru sasa hivi wa kufanya biashara wa kumwaga chini machinga kama sisi wachoma mishikaki wadogo wadogo, hatukati leseni wala manispaa tusumbui, tofauti na 2023 kwa sababu tunakata leseni siku tunaomba tusipange. Ndio kama hivi Mwinyi katuachia uhuru wa kufanya biashara siku nne ambazo tulizokuwa nazo hizi.
Bwana, asante. Ule ulimsikia amekupa tofauti kati ya sikukuu ya 2024 na 2023. Bwana, asante. Bwana, mambo vipi?
Poa poa kabisa.
Fresh.
Kabisa.
Poa sana.
Kabisa.
Na mzee baba umependeza sana.
Tunajua tena muda watoto wetu tumekuja kuwarandisha.
Mambo ya shemeji.
Jitihada zetu wanaume.
Poa, asante bwana, hapa nina maswali yangu hapa. Hebu nipe tofauti wa sikukuu ya 2023 na 2024.
Utofauti wa siku 2023 na 24, unajua utofauti kwanza, siku 2023 tulikuwa na mvua sana, tofauti na hii.
Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona ni utofauti mkubwa sana kwa sababu ilikuwa kuna mvua. Kwa hiyo ilikuwa sio nzuri.
Kukiwa na hali ya hewa ya mvua kwa sikukuu inakuwa sio nzuri.
Sio nzuri. Asante, lakini watu hawajakujua unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fahad Osman.
Fahad Osman.
Ya kutokea mwana.
Bwana, tamu sana bwana.
Hamna no.
Poa. Bwana, hapa na watoto mbalimbali pia tutauliza swali. Mambo?
Poa.
Uko poa sana. Hivi nani alokupendezesha hivyo? Nani aliyokupendezesha hivyo? Kwanza umefunga? Hujui kama kuna funga sita?
Moja.
Hujui? Kuna maswali hapa nitakuuliza, sawa?
Haya, hebu tofauti gani unaona katika 2023 na 2024? Idi ipi iliyokuwa nzuri, 2023 2024?
23.
2023. Kwa sababu gani iwe 2023 na isiyo 24? Sababu gani? Nipe sababu yoyote ile ambayo unaona wewe. Sababu gani? Au unaona 2023 ulikuwa umependeza sana ndio ikawa tofauti? Asante sana. Nakwambia 2023 kiupande wake ni sikukuu nzuri tofauti na 2024. Hapa leo tutaona mambo mbalimbali, tutaona watu jinsi walivyopendeza na wanazidi kupendeza. Bwana, mambo fresh sana.
Mambo poa, fresh sana.
Bwana, naona unapanga biashara zako nini?
Ndiyo, ndiyo,
Na biashara zimependeza zaidi, zimejaa.
ndiyo, ndiyo.
Unaitwa nani bwana?
Hii mimi naitwa Abduli Maboti Jituye AKK.
Abdul Maboti Kitue. Bwana, kama unavyoona sikukuu watu jinsi wanavyopendeza, hata wewe umependeza mashallah.
Ndiyo, mashallah.
Sasa hebu nipe utofauti kati ya sikukuu ya 2023 na 2024.
Ndiyo. Yote sawa sawa tu hii. Lakini iliyopita ilikuwa afadhali kidogo, lakini mwaka huu imekuwa kidogo tofauti.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwaka 2023 na 2024 tofauti.
Ndiyo.
Nipe utofauti wake wa 2023 na 2024.
Tofauti wake 24 na 23 kidogo nyuma, 23 ilikuwa kidogo watu wamechangamka sana.
Unasema pamechangamka sana. Labda pamechangamka kivipi? Kwa sababu mimi naona pia hapa sasa hivi pamechangamka. Hebu niambie pamechangamka kivipi?
Wamechangamka, sio kusema wamechangamka watu, wamechangamka pesa. Kwa hiyo mwaka huu hapa pesa hamna. Kwa hiyo ilikuwa imepita afadhali kidogo. Ndio hivyo.
Asante sana bwana. Huyu bwana kwambia 2023 bwana ilikuwa ni nzuri zaidi kiupande wake, lakini akwambia kwa sababu 2023 kulikuwa kuna pesa zaidi tofauti na 2024. Bwana, mambo vipi?
Poa, naambia.
Fresh sana.
Fresh sana tena.
Bwana, kwa hapo una radio lako nini?
Sielewi mwanangu.
Bwana, nani jina vile?
Mimi naitwa Konde Boy maarufu.
Konde Boy maarufu.
Konde Genge yani kifupi.
Bwana, hapa una biashara zako na kama sikosei pengine mwaka uliopita pia ulikuwa na biashara zako, sijui au vipi?
Ndio nilikuwepo nazo.
Bwana, hebu nipe utofauti kati ya 2024 na 2023, yani Idi ya 2024 na 2023. Unaona kuna tofauti gani?
Utofauti ni upo, ni mkubwa sana. 2023 mambo kidogo yalikuwa mazuri, lakini 2024 yule movement ambayo ya kazi sio mzuri sana kama 2023. Kwa hiyo utofauti upo hivyo.
Ni mambo gani ambayo umesema yalikuwa mazuri 2023 yaliokuwepo 2023 na 2024 hayapo?
Mambo yako vile vile, ila katika utafutaji changamoto unakuwa unazipitia, alafu pia kwamba 2023 palikuwa kidogo neema ilikuwepo, lakini 2024 kidogo naona kama mambo mazito, sio hapa tu, hata sehemu nyingine katika pilika nyingine.
Sasa sijajua yani mambo mazito naona unanificha. Niambie mambo mazito kivipi?
Yaani mambo mazito hayo ni kutegemeana na kazi, kwa sababu 2023 nimefanya kazi vizuri na pesa ilikuwepo na watu wananunua, lakini kila unaokuja sasa hivi 2024 anakuambia mimi sina pesa, sina pesa, hali ngumu, hali ngumu. Kwa hiyo hata na sisi wafanyabiashara ndio tunakuwa na sisi tunasema hali ngumu kutegemea wao ndio wanunuzi. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kiufupi hapo nazungumzia maokoto, sio noma?
Maokoto yani.
Asante sana Konde Boy.
Poa, asante.
Huyo alikuwa ni Konde Boy. Tunaona watu tofauti tofauti hapa jinsi walivyopendeza. Tutaona mazingira tofauti tofauti. Kuna wengine hatojua kama hapa ni Kariakoo. Bwana, hapa ni Kariakoo hapa. Dada, mambo
Poa.
mzima sana.
Mzima sana.
Naona wamependeza mashallah. Nani ambaye amekupendezesha hivyo?
Mama.
Mama na sio baba.
Ah.
Na hapa sikukuu nani ambaye amekuleta?
Mama.
Mama pia. Inaonekana mama anakupenda sana.
Ehe.
Ile jina nani vile?
Ahla.
Ahlam. Jina lako zuri mashallah kama wewe mwenyewe. Sawa Ahlam. Unajua hapa mimi nitakuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na Eid. Sawa?
Eh.
Hebu nipe utofauti kati ya sikukuu ya mwaka uliopita yani 2023 na mwaka huu 2024. Kiupande wako unaona kuna utofauti gani?
Mwingi sana.
Sawa, mengi sana kama
Kama mara ile
Nilipendeza kuliko zaidi ya mara hii.
Kitu gani ambacho umeona wewe kimependeza 2023 na 2024 hakipo?
Kama kuletwa na babangu.
Baba, yani unasema 2023 tofauti wake wewe ulikuwa unaitwa na babako, ila 2024 huletwi na babako. Huo ni utofauti mkubwa ambao unaona wewe. Haya, hebu waambie watoto wenzio ambao wanakuangalia kitu gani ambacho unapenda kuambia?
Napenda kuambia wazazi wake wa bora walete wenyewe. Yaani wafuatane na baba zao na mama zao, hiyo inapendeza sana.
Inapendeza sana. Na kitu gani unahisi wakiletwa na baba yao na mama yao labda wataepukana nacho?
Kupotea.
Kupotea. Asante sana Ahlam.
Haya, nawe pia.
Asante. Huyo alikuwa ni Ahlam anakuambia bana tofauti wake 2023 ulikuwa anaitwa na wazazi wake wawili, ila 2024 haletwi na wazazi wake wote wawili. Upo na bidada moja mrembo sana hapa. Dada, mambo?
Poa.
Mzima sana?
Mzima.
Ah, umependeza sana.
Asante.
Upo alone upo na baby?
Na mume.
Una mume? Na kwa maneno yako unataka kuniambia yupo hapa hapa kwa sasa nikapigwa?
Yuko kazini.
Yupo kazini.
Ndio.
Kwa sasa hapa Kariakoo upo alone. Ah, sema.
Nafanya biashara.
Upo na biashara. Asante. Bwana, hapa mimi nina maswali yangu hapa ya kuhusiana na Eid. Hebu nipo tofauti katika sikukuu ya 2023 na 2024.
Siwezi kusema kivo kwa kuwa mwaka jana sikuwepo.
Mwaka jana hukuwepo, yani hukuwepo hapa Kariakoo.
Sikuwepo hapa Zanzibar, ni kwa mkoa, ni kwa Songea. Kwa hiyo siwezi kuiongelea sana ya mwaka jana. Mimi nitaiongelea sasa ya mwaka huu.
Haya, mwaka huu unaionaje kiupande wako wewe? Hii ya mwaka ambayo upo kwa sasa, umesema mwaka uliopita hukuwepo. Sasa tuambie ya mwaka huu uliokuwepo.
Mwaka huu tunaiona ni njema kwa sababu Mungu ametupatia uhai na pumzi yake katupatia, lakini tunamshukuru. Hata hivyo biashara kidogo kidogo zinaenda, ijapokuwa hali ni mbaya kifedha, lakini tunamshukuru Mungu kidogo tunaendesha.
Asante bwana, wewe ni mwanamke jasiri sana ambaye unaonekana hapa unafanya biashara yako, na katika jamii kuna wanawake wengi sana lakini hawathubutu kufanya hichi kitu ambacho unakifanya. Unashauri kitu gani wale ambao wamekaa tu mtaani na hajui nini wafanye au wanajua wafanye nini lakini bado wamekaa tu mtaani?
Kiukweli tunawashauri wachangamkie fursa. Fursa ni hiyo hiyo, hata tukipata 200, 500, Mungu anayetujalia tunamshukuru. Nao wachangamkie, mwisho wa siku watajikwamua kimaisha, wasiwe tegemezi sana kwa waume zetu.
Umeniambia jina nani vile?
Mimi lakini sio Muislamu.
Sawa.
Kwa majina naitwa Gelewada Stefano Kapinga.
Asante dada sana. Mtazamaji wa Mafunzo Online TV, kila lililo mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu cha Furaha ya Jamii. Wewe Furaha ya Jamii leo ulikuwa na kipindi kinachosema tofauti kati ya sikukuu ya 2023 na 2024, na umepata kuona mambo mbalimbali yanayohusiana na siku ya Idi. Leo tulikuwepo maeneo ya viwanja vya Kariakoo hapa. Mtangazaji wako ni mimi Profesa, na nyuma kamera mtaalamu wetu yupo Kombo. Asante, ila usisahau kushare, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bye.